Wa uzlifatil janna, na pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataikaribisha. Uzlifat yani qurribat au udniyat. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikaribisha liman? Lilmuttaqin, ataikaribisha kwa watu wema. Na hii ni miongoni mwa sharaf watu wema, wale watu muttaqin watakuwa na sharaf na takrima ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa siku ya kiyama. Miongoni mwa hiyo takrima ni kuwa yale masafa baina ya watu wema na baina ya kuingia peponi Mwenyezi Mungu atafanya ni masafa mafupi, wataiona pepo iko karibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kusema wa uzlifati aljanna, na pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikurubisha. Watu wakienda peponi masafa ni mafupi, wakitahamaka pepo hii hapo washafika. Na hii ni ta'zim na tashrif na takrim ya watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangu kule wakifufuliwa, wakati wanakwenda kuhesabiwa na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawapa takrima na Mwenyezi Mungu atawapa sharaf. Hawatakuwa sawa sawa na wale watu wengine waovu, muttaqin. Ndio maana mpaka wanapokwenda kuhesabiwa na kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikusanywa, sikizeni aya ya Mwenyezi Mungu inasemaje katika surati Maryam. Anasema yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Angalia treatment ya watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna Mwenyezi Mungu atakavyokwenda kuamiliana nao yaum al-qiyama. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Hawa muttaqin Mwenyezi Mungu anasema wakati wanapofufuliwa, nahshuru, ile kukusanywa. Sasa hawa muttaqin wanakusanywa vipi? Anasema Mola mtukufu Azza wa Jalla, yauma nahshuru almuttaqin. Hawa muttaqin waliotajwa hapa katika surati Qaf ndio hawa waliotajwa katika surati Maryam. Anasema siku hiyo ya kiyama tutawakusanya hawa muttaqin ila arrahman, wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Arrahman, mwingi wa rehema. Wanapelekwa. Wanapelekwaje? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafdan. Ina tafsiri zaidi ya moja kwa wanazuoni wa tafsiri. Wengine wakasema watapelekwa wafdan, yani wufudan, kwa delegation. Delegation ya kwanza inakwenda, alafu inafuatiliwa na delegation ya pili, inafuatiliwa na delegation ya tatu, namna hiyo wafdan. Wanakwenda wufudan mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni takrim, manzila hiyo kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atawapa wale muttaqi, wale wacha Mungu, wale watu ambao wanasimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake. Tafsiri ya pili wafdan katika Qur'ani tukufu, wame tafsiri wanazuoni wa tafsir Ibn Kathir na wengineo wanasema wafdan ay rukbanan, wamepanda juu ya vipando. Wale watu waovu hawana vipando, muttaqin watakuwa juu ya vipando. Rukbanan, wamepanda vipando, wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku wako juu ya vipando, wanakirimiwa na malaika, wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu kama wageni. Hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo wamekuja wahesabiwe na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, alafu wapelekwe peponi. Angalia taadhim na tashrif ya wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة. Inaanza tangu wakati wanapokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kuhesabiwa, Sura Qaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia uzlifatil janna. Sasa wamehesabiwa, wanaelekezwa kwenda peponi. Ile masafa iliyoko baina yao na kuingia peponi Mwenyezi Mungu anaikurubisha, na pepo itakuwa iko karibu. Kinyume na watu wa motoni. Watu wa motoni moto uko mbali bali. Sasa wale wanafanywaje, wanapelekwaje motoni? Wanasukumwa, kama aya inavyosema katika surati Maryam, wanasuqul mujrimin. Wale watu waovu hawapelekwi wala hawatembei. Nasuqul mujrimin, sauqa ni kama vile mtu yule mchunga wanyama ana bakora, mbele yake kuna wanyama, mbuzi au ng'ombe, au wachunga wanakwenda, ile inaitwa sauqa. Sasa wanakwenda, yeye huko anawatandika na fimbo.
Nyie angalieni wale wachunga wanyama wanapopeleka mbuzi au kondoo malishoni na kuwarudisha. Ile inaitwa sauqa. Wale wanyama wako mbele, yeye yuko nyuma na bakora. Anawatandika namna hii. Ta ta waende. Kwa hivyo mujrimin يوم القيامه wanapelekwa namna hiyo motoni. Wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda, wanapelekwa namna hiyo motoni. Kwa hivyo kuna malaika zabania, malaika wa Mwenyezi Mungu wale wa moto wako nyuma yao wanawapeleka namna hiyo sauqa. Twendeni moto namna na bakora, wanatandikwa na bakora za moto. Wanapelekwa ila jahannam, iyadhan billah. Na huo moto uko wapi? Uko mbali. Kinyume na watu wa peponi. Watu wa peponi Mwenyezi Mungu anasema uzlifatil janna. Watu wa motoni moto uko mbali. Tumejuaje moto uko mbali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Furqan, idha ra'atuhum min makanin ba'id. Bali moto wa jahannam Mwenyezi Mungu anausifu na sifa mbalimbali ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa za moto wa jahannam ni kuwa unaona. Moto wa jahannam unaona, utakuwa na macho unaona. Macho yake yako vipi? Mwenyezi Mungu hakutueleza. Lakini anatuambia يوم القيامه kwamba siku ya kiyama moto wa jahannam wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa unaona watu. Kwa hivyo idha ra'atuhum, ule moto wa jahannam wa Mwenyezi Mungu pindi utakapowaona hao watu waovu, hao mujrimin, hao adh-dhalimin, utakapowaona kutoka na masafa ya wapi? Min makanin ba'id, mbali kabisa, moto wa jahannam ushawaona. Sasa moto wa jahannam ukishawaona wale pale ndio watu waovu wanakuja mbali. Sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto wa jahannam ukishaona wale watu wangu wanakuja ni wale pale, unaanza kuwatisha kuanzia wakati ule, unatoa sauti kubwa nzito ya kutisha, unaanza kunguruma moto wa jahannam, na wasubiri. Na wale watasikia, wanasema Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, sami'u laha, watasikia moto wa jahannam ukinguruma, taghayyudan, kwa hasira, wa zafira, na inatoa sauti nzito ya hasira, na inanguruma moto wa jahannam, ngurumo mzito wa hasira kuwasubiri hawa wanaokuja mujrimin. Na moto wa jahannam unazungumza. Jana tuliona ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Qaf akabainisha kwamba moto wa jahannam kama unavyoona, idha ra'atuhum, vile vile unazungumza. Qur'ani inathibitisha, yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu. Kwa hivyo moto wa jahannam unazungumza, utajibu kumwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid, lete kama kuna watu ambao bado hawajaingia walete, iko nafasi, yuko wa ziada. Moto wa jahannam unauliza kumwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid. Hizo ni miongoni mwa sifa za moto wa jahannam na sifa zinginezo. Kwa hivyo hii ni takrima ya watu wema. Pepo iko wapi? Iko karibu. Moto wa jahannam baid. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira, wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Watu wataomba mauti يوم القيامه thubura, wataomba wafe, wataambiwa hapo wanapoomba mauti wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahidan, msiombe kifo kimoja, ombeni kivifo vingi, hakuna kufa. Nyombeni kufa lakini hakuna kufa. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaendelea. Rabbana srif anna adhab jahannam inna adhabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta karibu. Wa uzlifatil jannatu liman lilmuttaqin, kwa watu wema. Muttaqin ni watu ambao ja'alu bainahum wa baina iqabillahi azza wa jalla wiqaya. Muttaqin ni wale watu ambao wameweka baina yao na baina ya ukuba na adhabu ya jahannam na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kizuizi.